Alhamdulillahi rabbil alamin, ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama az-zina wa aw'ada ilayhi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله الكرام وأصحابه الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد. Ninaanzia jina lake Allah tabaraka wa taala, mgawaji wa neema zake duniani bila kuchagua, naye ni mgawaji wa neema zake akhera kwa wacha Mungu tu. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu, nami namshukuru ni yeye Allah, mlezi wa viumbe vyote. Allah amehalalisha ndoa ili muweze kuoa, na upande mwingine mtume akaihakikishia upande wa sunna. Ni yeye Allah ameharamisha zina na akaiweka adhabu kali kwa nyie wazinifu. Anastahiki kuitwa Allah peke yake. Nikikubali kwa nafsi yangu, natamka kwa ulimi wangu, hakuna mwingine ni kweli isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala, milele daima ufalme ni wake peke yake katika uungu wake. Ninakubali kwa nafsi yangu, natamka kwa ulimi wangu, ondoa shaka, Muhammad ni mtume wa Mungu. Sala na rehma zimwendee nabii huyu na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri hadi siku ya malipo mazuri. Yeye ndiye amenusuru haki na yeye ndiye ameonesha njia iliyoangaza. Ndugu zangu, namuomba Allah azipeleke salamu na msamaha kwa ndugu zetu waliolala makaburini. Waja wa Allah, uwe nami katika ujumbe mtakatifu wa kataloge ya mtakatifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Zindukana kijana, zindukana wewe Muislamu katika ujumbe huyo. Anasema Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, katika kukaa kwake ameshuhudia ukali mdogo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Anaingia Mtume, amewakuta maswahaba wameikaa, akiwemo Abdullah ibn Umar ibn al-As. Anazungumza, anasema nikamsikia Mtume katika maneno yake alipoingia, unauona uso wake hauna bashasha. Alitamka Mtume maneno haya akasema, miskinun miskinun miskinun. Akanyamaza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kisha akayakariri maneno haya, kuyatoa katika uume akayaweka katika uke, akasema miskinatun miskinatun miskinatun. Maana yake nini? Walimuuliza waliokaa hapo, anayatamka Abdullah ibn Amr ibn al-As. Tukamuuliza, ya Rasulullah, faman ni nani ambaye Mtume kaashiria? Anasema Mtume, huyu ni maskini, huyu ni maskini, huyu ni maskini. Akanyamaza Mtume wetu kwa muda, anaivuta pumzi, akatamka tena, na huyu ni maskini wa kike, huyu ni maskini wa kike, huyu ni maskini wa kike. Ilikuwa ni desturi yake wakati mwingine yeye na hata manabii wengine, wakati mwingine wakitaka kuufikisha ujumbe wanaushtua kidogo umma, umma unakuwa na hamu, kama wewe, kama mimi, kama walivyokuwa hao wafasi wazuri. Anakusudia nini huyu nabii, anataka nini? Wakamuuliza kwa hamu, nani unakusudia ya Rasulullah? Ni maskini. Umemwita maskini, ukamwita maskini, na nani umegeuza ukamwita tena mwanamke maskini? Huyu ni maskini, huyu ni maskini. Akainuka Mtume akasema, ni wa kwanza maskini, tena maskini ni mwanaume uliyepewa ndoa ambayo mke wako ni matatizo ndani ya maisha yako, wewe ni maskini. Ndugu yangu, utajenga nyumba haina raha na wewe, utanunua gari lakini nyumba ina moto na wewe, utakula lakini akiteremki, utamwabudu Allah, una huzuni ya kurudi nyumbani, utapata mapato lakini yanayayuka, utasema mwenyewe barabarani bila kusemeshwa na mtu. Ndugu yangu, Kuwa na hamu usiku usiingii, wakati ni haki yake. Wewe ni maskini, wewe uliosibiwa na ugumu wa ndoa katika maisha yako, wewe ni maskini, wewe ni maskini. Labda mume ni mbaya, mke ukimsikia anaigonga hodi mme, tumbo linaguruma, roho inagonga, kumeletwa, nifanye nini? Kumsogelea labda mkakae ikawa tabu, labda tukajifunike shuka, labda atanigeukia, labda nimepika hivi, labda hivi. Wote wawili Mtume akawaita, wewe mwanaume ni maskini, wewe mwanamke ni maskini. Kwa nini umaskini wako? Kwa kuwa huna ndoa ya salama, una msaidizi mzuri, una msaada mtamu, huna raha ya starehe. Wallahi utaiona dunia chungu na utaona balaa. Waislamu, haya ni kweli na haya ni kweli na hayatakuwa uongo, yatakuwa ukweli katika maisha. Anasema Mtume Muhammadin, الدنيا متاع وخير متاعها امرأة تعين زوجها على الآخرة امرأة صالحة. Dunia ni starehe, dunia inaweza kuwa starehe, dunia inaweza kuwa starehe, lakini miongoni mwa hizo starehe, starehe nzuri duniani ni kuipata ndoa yenye msaada kwako, ni kumpata mwanamke mwenye kutuliza busara yako, ni kumpata mwanaume ambaye wewe mama unasema roho yangu ina raha. Hii ndiyo starehe. Anasema nini Mtume Muhammad? Kataloge ninayoikusudia kwa wewe mchokozi ambaye unataka kuoa, kwa wewe mchokozi ambaye wewe ndio unatafuta wa kuoa, kwa wewe mchokozi ambaye wewe ndio una hamu ya mwanamke, mwanamke yeye hajaja kukuchumbia. Akaweka mipango Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika mafunzo yake aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Enyi umma wangu, oweni wanawake mnaowapenda, muwatafute wanawake mnaowapenda. Hii ni amri ya Allah tabaraka wa taala. Tumeruhusika mkawaoe wanawake mnaowapenda. Hawakuambiwa wanawake, mmeambiwa wanaume. Kaa utizame muwadada yule unayempenda, kisha uwaoe mathna wa thulatha wa rubai fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Waoeni, mmeruhusiwa wawili, watatu, wane, na kama ni tabu ya kiimani msikosi hata mke mmoja mkakaa naye, ukaoa mwanamke mmoja akawa kwako ni halali na starehe ya maisha yako. Hapa akunyamaza nabii wa umma, akunyamaza, akaona huruma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akautangazia umma wake akasema, tunkahul mar'atu li arba'i, ninawazoeeni umma wangu, ninazoeeni kuwa wanawake mara nyingi mnawatafuta kuwachumbia ili muwaoe kwa sifa nne ndizo ambazo mnatizama. Akaitaja sifa ya kwanza Mtume akasema, mnawaoa wanawake kwa kuwa wana mapesa yao. Mama huyu ana pesa zake, ana uwezo wake, acha ni muoe, labda maisha yangu yakawa mepesi. Mara nyingi mnaoa hivyo. Akatangaza Mtume sifa ya pili, au mnawaoa wanawake juu ya uzuri wao. Huyu mtoto ameumbika, huyu dada mzuri bwana, mimi ninamtizama nasikia roho yangu inatulia sana. Mtawaoa hivyo. Au lihisabia, au mnawaoa huyu mwanamke sharifu, familia yake ni ya maana, ina jina, ina utukufu bwana, nikimpata huyu nitatulia. Au mnawaoa wanawake kwa dini zao, huyu mwanamke namuona mcha Mungu atanifaa, nitatulia, nitapata visa ya kwenda peponi. Aliinama Mtume akazungumza katika maneno yake, akawajibieni sasa nyie. Anasema, man tazawaja imra'atan li'izziha lam yazidhu Allahu illa dhulla. Wewe utakayemuoa mwanamke jua na utukufu wake fulani, wewe ukamtaka tu juu ya utukufu wake, utachoka na utaambukia. Mungu anakufungulia udhalili, utaona mvi zinapanda, uso utaukunja juu ulimuoa kwa cheo chake, utukufu. Atakuacha ndani, anatoka anakwenda na utukufu wake mama huyu.
Choka wewe. Haya amekutamkia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, waman tazawajaha limaliha lam yazidhu Allahu illa faqra. Na wewe ukienda kumvamia mwanamke ukamuoa juu ya mali, ana mali, basi anakuahidi Mtume anasema utabaki kuwa maskini wewe, unataraji mwanamke akupe. Ndugu yangu, utaona siku moja unawekewa mkoba wako nje, umpishe kwenye mali zake. Bwana ni zangu, ondoka, ondoka, mistaki suluhu wala nini. Yameonekana ya duniani. Ange kijana, ange anakupa dawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mama huyu ni mali, muache amtafute wa mali mwingine, kamtafute yule ambaye utaweka boga mezani. Yeye alikuwa hajalila, anasema alhamdulillah, leo nimekula boga. Yule ambaye utaemea kitoweo, anasema kwa kweli kwetu hakikuwa hichi kitoweo, akushukuru, aione neema yake. La sivyo atakula vya maana na atakula mwingine. Ana mali yake amelala, wewe unadai juu ya mali yake, utakuwa fakiri. Mmelala nne, telefoni inaingia, anaitwa na duane, mazungumzo wa kumaliza, anatoka anawasha gari anakwenda. Wewe ishuka, hutojifunika vizuri ndugu yangu. Maradhi ya roho ndo umaskini anaokusudia Mtume Muhammad. Maradhi ya roho, roho inavimba, utaiona ardhi chungu. Akaelekeza Mtume akasema, waman tazawaja lihisabiha lam yazidhu Allahu illa dana. Ukimwoa juu ya familia yake, basi utakuwa boi kwao, utakuwa dhalili, utakuwa mtu hauna maana. Akamaliza Mtume akasema, waman tazawaja imra'atan lidiniha barakallahu lahu fiha wa baraka laha fihi. Ukimwoa mwanamke juu ya utu, dini yake, anainua dua Mtume anasema, Mungu aibariki ndoa yako, akubarikie wewe kwa huyo mwanamke, na wewe mwanamke Mungu akubarikie kwa huyo mwanaume. Mwanamke wa nne ndio mnaingia kwenye dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, dunia iwe starehe kwako. Akaweka Mtume, vipi utachumbia wewe? Mtafute mchumba ambaye kwao wanamjua Allah, yeye anamjua Allah. Mtafute dada ambaye anamtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamsujudia Allah, atakwambia tuswali, la sivyo utachoka, utaingiza qala ta'ala, atakwambia peleka huko huko bwana, hayo ni ya huko. Wanaritadi, unakwenda kumbe mke anakwenda kanisani, ndiyo ambayo anakithiri leo. Wewe kijana, eti sitaki hao wadada wa Kiislamu, na kwenda huko kumlima, ndio nimeona wadada wakina nani, Joseline na wengine. Ndugu yangu, wewe utaiona dunia chungu. Fadhfar bidhati dini, mtafute dada anayemjua Allah. Umma unachoka, huyu utamleta Uislamu. Wewe unadai eti ataingia dini shehe, ataingia dini shehe, haya muingize, bado anamwita Yesu. Bakuli linaanguka, anasema Yesu. Shungi haikai sawa kichwani, inataka juhudi ya kuingiza Uislamu kwa nguvu, la sivyo utachoka. Uchumba kaufunza Mtume Muhammad, ukautafute sehemu inayoambatana, itizame safari ya ndoa yako, labda ilikuwa mbaya, imetoka pabaya, labda leo ndiyo maana unachoka kwenye ujumba wako. Wapi ulimtoa huyu mtoto mwanamke mpaka leo uchoke? Uliokota wapi? Kwenye genge la ngoma jioni, kwenye musiki ndo kwenye tulikutana. Uliokota wapi? Kwenye kabare ndo tulikuwa tungali vijana. Basi yale uliyoyaleta ndiyo athari yake. Ulimtoa wapi? Katika madrasa ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Dada mcha Mungu aliyepewa amri na mume, anamwambia usitoki ila kwa ruhusa yangu, akaitii. Ulimtoa wapi? Ulipita naye wapi huyu mwanamke mpaka umuoe, mpaka iwe ndoa? Ndugu yangu, ulitigisana na watu. Kuna mtu alitoa mahari yake ya laki, ndiyo alipata.
Wewe ukaingiza dola 2000, ndio unaingiza leo, unaingiza unamzimisha mwenzio. Na Mtume Muhammad kakataza, anasema usiuweki uchumba juu ya uchumba mwingine. Baba anasema huyu ndio tunataka, ametoka wapi? Washingtoni ndio ametoka. We naye umetoka wapi? Ametoka Washingtoni, sio ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad. Ana hereni kwenye sikio. Ndugu yangu umeokota, itizame hii ndoa italeta mazao gani? Wewe mzee ukishakufa kaingia na tayari na dola 2000, wewe umeingia na qala taala, wewe huna maana wala haufai. Itizameni hii hali, itakithiri mabaya duniani. Tayari ndoa iende wapi? Waja wa Allah, mahari imetoka vipi? Na sasa kunaandaliwa nini ili ndoa itokee? Mcha Mungu iwe na baraka ndani ya nyumba. Tayari ndoa imekuwa ya mengine. Anataja mzazi, anasema nataka niwaoneshe waone kama kweli mimi ni mzito. Ni uzito wa aya za Mungu au ni uzito wa maasi yatakayokithiri ndani ya ndoa ya huyu? Umeipanga vipi ikapate kheri za Allah? Wameitwa watu wacha Mungu, wamepewa kadi za karatasi kwa wakati wao wa ndoa. Watakuja wale wali Waswahili, watakuja wale wali, hapana Waislamu, Waswahili, wawekeeni hema watakaa na kanzu zao zikichafuka wekeni hapo. Ndoa na wali tutalia hapa. Itizame hii ndoa itakuwa na athari gani mbele. Tayari hii ni karatasi ndogo ndiyo itakuwa ndoa. Ambie wape wale wazee wazee, shehe, tizama wazee 10 msikitini hawajala wali, waje hapa watakula wali saa 7 mchana. Wazee tunawasaidia sadaka, wazee waje. Wapi? Watakuwa nyumbani pale kidogo, wakishakula tayari. Shehe, soma Qur'an kidogo, wala dhalin amin. Shehe, toa mawaidha, kuleni wale, kuleni tayari, ondokeni, ondokeni, mmekwenda. Kuna nini inaandaa kuvunja hii Qur'ani? Waislamu, ichunguzeni vizuri, iguseni Waislamu kitu mlichokiunda hakukiacha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wakafikiria wacha Mungu mmepatia, kumbe mmekosea. Kuna kitu kinaundwa Waislamu, kina kadi zenye karto, kina jina lake limetoka huko Washington, limekuja halikutoka katika mji mtakatifu wa Maka. Ameacha nini Mtume Muhammad? Limekataliwa lile na lile likiwa, watapewa wazee Jumapili saa 6 na jua kali, wale wamalize waondoke. Lakini hii kadi ambayo imetoka Washington, wameelewa wacha Mungu kuwa hii kadi ni nzuri na matokeo yake ukiitizama kadi inavutia, kadi ni nzuri na matokeo yake wacha Mungu na Mtume Muhammad wameelewa sawa na uzuri wa kadi, na hichi kitu kitakuwa kizuri na hichi kitu kitakuwa kisafi. Embu tumshindikize Mtume Muhammad akakiitike hichi kikadi kizuri na maswahaba na wacha Mungu. Embu tuwaite malaika wakakiitike hichi kikadi cha karto kizuri kwenye jina la kutoka Washington, kwa kuwa shahada iko Washington na wanamjua Mungu watu wa Washington, labda wametusaidia kukitengeneza hichi kitu vizuri. Sasa acha tumshindikize. Allahu Akbar. Kimeandikwa shughuli zitaanza saa 10, ndiyo kimeandikwa. Wako wapi wenye shughuli? Wako wapi wavunja ahadi? Wako wapi wanafiki waliowaleta watu kuja kusubiri 10? Fattaqullah, Waislamu muogope Mungu, mmuogope Allah aliyetamka wa aufu bil ahdi, itekelezeni ahadi, innal ahda kana mas'ula. Hizi ahadi mnavunja, mtaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kakemea Mtume Muhammad, kaita ayatul munafiqi thalatha, mtu munafiki alama zake ni tatu, miongoni mwa hizo ni hii saa uliyoiandika. Uko wapi wewe aduullah, aduul Islam? Uko wapi wewe adui wa Mtume Muhammad? Hapa amepaa pia Mwenyezi Mungu anasema wal asri, dina pia wakati wako binadamu, innal insana lafi khusri, wewe ni motoni juu ya wakati. Wakati uko wapi?
Anazunguka huko unapajua mwenyewe. Wamekaa watu wamemaliza alasiri, wanakusubiri. Unaingia magharibi, haisaliwi hii sehemu. Hii sehemu uliyotuleta kulikuwa nini jana na juzi? Tusalie wapi? Fatabiru wastaghfiru rabbakum, zindukaneni mumuombe Allah msamaha kabla almauti. Hii ni haki. Tusali wapi? Utawaita wanaomjua Allah, watadiriki wapi swalatul maghrib? Iweke hii nyangarakata yako saa 12, watu njooni baada al-maghribi. Waislamu nendeni muandike watu waje saa 12 baada al-maghribi. Turudie katika mstari wa imani. Acha akili, tumia sheria. Qur'ani sio akili, ni sheria. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hiyo haina shaka, ndiyo kataloge ya nyie wacha Mungu. Tuswali wapi ili tuibarikie hii ndoa ipate kheri? Umeingia vipi baba harusi? Umeingia vipi mama harusi? Kuna nini na kukaribisha? Mko wapi vichwa wazi wakina mama? Mko wapi wakina baba? Kwa macho kama haya nini tuuzishe Uislamu, tukanyage Uislamu, wavae vichwa wazi kina mama leo, tukanyage Uislamu, tuuzishe Uislamu juu ya soda ya franka 600. Mungu leo hauna nafasi. Leo Mungu wewe ondoka juu ya soda ya franka 600. Wako wapi mashekhe? Sio fasi zao. Hapana kuwapa hapa, sio fasi zao. Hapa ni sehemu tunataka kuyafanya yanayowezekana. Tufanye nini? Tusichangi, kuna mziki na Qurani. Tuisome Qurani au mziki? Sasa someni Qurani. E bwana, nani kaleta Qurani hapa? Hapa sio fasi ya Qurani, hapa ni fasi ya mengine. Haiwezi kusoma Qurani na haya yapo. Waislamu, fasi haiwezi kusoma Qurani. Hapa stahiki Muislamu kupashuhudia kama haitosomwa. Yatizameni haya, mumeyatoa wapi na yanakwenda wapi? Waislamu leo tumekuwa mbuzi, tumetupa sheria hii. Ndoa safari yake inaelekea wapi? أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. Alhamdulillahi waliyul mu'minin, ashukuriwe Allah na wapenda wazuri. Tumuokope Allah. Baba ulieoa muokope Allah, mama leo ulieoa muokope Allah. Kina mama mtakayemvika binti huyu mumkumbushe amsujudie Allah. Linatoka limama jambazi, binti anasema acha ni swali, linamwambia mtoto, kwani wendo wa mwanzo leo hakuna swala, usiharibu kichwa, leo hakuna swala, basi siku moja tu mtoto, kwani wendo wa mwanzo. Waislamu, Mungu angamiza maadui wa Uislamu, amin. Huyu anaangamia Waislamu, ni Muislamu anayo shahada, hakuna ibada. Amevikwa nini baba harusi leo? Unauonesha umma kuridhia avae uchi mke wako leo. Leo unawatangazia umma, na Ibilisi ameweka kiti, naridhia leo mke wangu kuwa wazi mbele ya umma. Alislamu ghariba wa sayaudu ghariba. Uislamu ulikuja mpya, umekomaa, mnakwenda wapi? Mbona yamekuwa mengi, kumekuwa mengi yanayotokea, na Uislamu una haki. Alitangaza nini Mtume Maka na Madina? Alitangaza walima ya harusi. Baba harusi ukawaite watu waje uambie umeoa, labda na wengine waelewe dada kaolewa. Kwenye misingi ya sheria munaizimisha walima, mko mnaikomaza hiyo kadi ya karte, hiyo kadi ya karte Waislamu ndio inapita sasa, tena inapasua njia. Iko wapi kadi ya Mtume Muhammad? Wallahi imeonekana ujinga, haifai tena. Iko wapi walima tul harusi aliyoitangaza? Walima iko wapi sasa? Mmejivuruga, eti tutachanga vyote, tutachanga hichi na hichi, kitaanza hichi, kije hichi. Iko wapi Uislamu?
Uko wapi? Jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Haki ni haki na batili iko wazi, ni lazima batili iondoke. Yapodoeni mambo yenu kwa usawa ndani ya sheria za Mungu, yawekeeni maraha na starehe ndani ya sheria ya Mungu. Allah iulize hii kamati mbele ya siku ya Kiyama. Allah uiulize hii kamati, vijana wamekaa na muda mmeupoteza bila thawabu. Itizame leo athari ya leo. Allah waulize hawa waliokaa juu ya ndoa hii, Allah waulize hawa waliowapangia hawa wakawaharibia kitu chao kisipati baraka. Nini mbele? Mbele ni ngumi, mmoja kidaje, mwingine mwiko. E bwana, hii ndio ile ndoa. Iblisi amekaa anasema nayataka. Nini tatizo? Fattaqullah. Hakuna sheria, Qurani ilikataliwa, hakuna amri, tayari tuliweka wazi tukaridhia. Ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirina. Enyi mlioamini, anatangaza Allah, anasema mkiyafatafata hayo mtakuwa makafiri, mtafikia muukafiri wakati mlikuwa na imani, mlikuwa mmeisha kuwa waaminifu, mtajikuta mko makafiri, mmeisha tupa njia. Ndugu zangu, farji'u, rejeeni kwa Allah, tukawapate wanawake wazuri waliochumbiwa ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad, wakasomewa Qurani, wakapewa mahari ya sunna, wakaridhiwa, ikatangazwa ndoa yao halali bila khiana. Wacha Mungu wakaitwa, wakainua dua wao. Wakina dada walikaa salama salimina. Anaondoka mcha Mungu mmoja, anamwambia mke wake, unakumbuka kama hauna ruhusa ya kutoka bila idhini yangu? Anamwambia mume wangu, sam'an wa taa, ni kweli mume wangu, basi nasafiri, lolote lile lisikutoe ndani ya nyumba yangu tafadhali. Kaondoka, amekwenda. Ndugu zangu Waislamu, baba aliyemlea sasa asibiwa na maradhi, imani yake nusu, mara haiendi sawa. Habari inamwendea dada huyu, baba yako tabani, maradhi yamemzidi, anatizama nitatoka vipi? Amri ya ruhusa, amri ya ruhusa sina mimi, mume wangu alikataa. Anainua dua kwa Allah, anamwambia Allah, mpe nusra baba yangu kama unavyoamua wewe Allah. Habari za mzee zimeendelea kuwa nzito, bwana, mama, bibie, baba yako ataikata roho, ataikata roho baba yako bila wewe kumshuhudia. Anatizama dada aliyemjua Allah, aliyetoka katika nyumba za wacha Mungu, ikapokelewa ndoa kiucha Mungu. Baba yake anasema kama ana ruhusa, ana haki ya kutoka. Ni ruhusa tuitii, ruhusa, ruhusa ambayo leo shari unapita, umemwacha mke nyumbani, unakata mutoi, yeye anatoka za chini na wewe unakaa juu, unasema acha nichungulie sasa niyatizame. Utizame nini? Tayari madrasa ya Mtume imekwenda. Acha kukunja mkono, utachekwa na watoto wadogo, utachekwa na watoto. Acha kukunja uso wasigundue hayo. Acha kuandaa vita, ni wewe ndio uliyatafuta kwa ubaya, mpaka mzee huyu roho ikatoka. Roho inatoka, hakumzika mama huyu mme wake, baba yake samahani, hakumzika. Wakazika mauti ya mzee, wakaweka kaburini. Dada yuko nyumbani, anakumbuka amri ya ruhusa, kumtii mume, siwezi kutoka hapa, na mume hakukusudia yoyote. Lakini dada aliyejengeka tu kiimani, aliyekaa katika nyumba za maswahaba, ndugu zangu, mpaka wakamaliza. Mume anarudi safari, anamuuliza mke wangu, kuna hali gani? Anamwambia baba alikufa, ulimzika, sikwenda juu ya amri ya ruhusa yako. Alilia machozi mwanaume na mke akalia machozi. Bushra inatoka mbinguni, anaambiwa mtoto wa kike, wewe kuheshimu sheria imefikisha baba yako kufutiwa madhambi yote, na anaelekea peponi katika pepo ya Firdausi. Namsalia Mtume amri ya Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة المبشرين بالجنة ونحن معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.